Umecheki?
Hey, inapendeza hiyo.
Mm? Yeah. Babe, I am coming. I love you too. Umecheki?
Wewe ni mtu mpumbavu sana.
Kwa nini?
Yaani mzee umeamua kusettle for less at this age.
Settle for less aje?
Ushaleta dem kwa nyumba na hata ushaoa bro.
Ha, sasa si unajua age yetu mzee, kusettle the earlier the better.
Hali ya the better gani? Wacha mchezo mzee. Dem unaleta aje kwa nyumba at this age? Juu dem ni swara. Kwani hujui venye mademu wanafanyanga mtu?
Aje?
Hao mademu wanafanyanga masculine energy yako inakuwa chini. Eh? Huyu dem anaanza kukuwekea feminine energy. Unapata wewe hata hakuna kitu unaweza fanya, akili yako hakuna kitu inafikiria. Sasa hii ni masaa ya kutafuta pesa. Wewe umeamua kusettle for less, utaumia.
Ai.
Fukuza kwela, fukuza huyu dem.
Unasema nimtimue? Ama unaweza pata ndo kwa maana shughuli zetu haziingiani.
Fukuza bro. Si ndio? Si ndio? Kwani unafikiria ni nini? Si ni yeye?
Sasa usiwache nimfukuze basi ndio mambo at least inyooke.
Eh, na hata juu hiyo story, kesho Sunday asubuhi na mapema tunaingia kanisa first service.
Eh. Ai, kwani unaenda chache?
Aya, kwani hujui? Wewe uendangi?
Ai.
Mwisho kwani ulienda kanisa ilikuwa lini?
Eh, mimi hata siwezi kumbuka.
Si nakwambia huyu msichana ametumwa hapa akufunge macho bro. Wewe unaonanga tu Sunday una postingi tu ati sijui enjoying out with my love. Una enjoy nini bro na una pesa? Wewe ni mtu mshenzi sana. Bro, fukuza huyu dem. Huyu dem ametumwa hivi ya kudisconnect hivi na Mungu. Wewe utashindanga tu kuagiza hivi.
Sasa basi wacha basi nimtimue basi. Tupatane kesho basi tuingie church.
Eh, fukuza kwera mzee.
Babe.
Toka kwangu.
Huh?
Toka kwangu. Unafanya nini hapa?
What is wrong? Si tumekuwa sawa a few minutes ago.
Sawa nini? Hiyo sawa kumbe ni kifumba macho. Wewe umefanya nini hapa wewe? Wewe kumbe wewe ni kifumba macho wewe.
See, we love each other.
You love each other, love ni nini? Una love each other na nani?
Are you serious?
Hmm? Wewe umekuja hapa kunifumba macho, kunifanya mambo yangu stagnate, umenifunganisha na unanitenganisha na success, umenitenganisha na God. Hiyo ndio kitu umekuja kufanya hapa, si ndio?
Wow. Wow.
Toka kwa nyumba yangu.
Are you serious about that?
Chukua vitu zako utoke before nikasirike.
Like, what is wrong with this guy?
Mwizi wewe, pepo.
What?
Mwizi wa furaha, mwizi wa pesa, mwizi wa success. Chukua vitu zako toka kwangu.
Oh, unadhani sitatoka?
Toka.
Aya, tuone basi.
Hata ingekuwa sio muri wangu hata singejua hizi vitu. Mamuri ni watu wa maana sana.
Bwana anasema kuna watu hapa katika kanisa mashida imewasonga, wanashindwa watafanya nini, hawana mbele wala nyuma. Mtu anataka kununua gari hana pesa. Bwana anasema mashida yote ilete kwake, kwa sababu walio na mizigo mzito walete kwa Bwana na Bwana atawarehemu.
Naomba kanisa tusimame kwa sababu ya Bwana. Naomba uchukue dakika zako mbili ujipeleke mbele za Bwana, umwambie chochote ambacho unataka kufanyia.
Mwadhani Jehova Guy, mwadhani. Nimekuja mbele zako leo tena na kuomba uweze kunipatia msichana mrembo, msichana mzuri, msichana atanipenda, msichana keki.
Nini unasema wewe?
Tulia, tuko kanisa.
Tuko kanisa aje sasa nini mauongo hapo eh?
Mungu Baba, msichana ambaye nitaweza kupeleka hata nyumbani Mungu.
Upeleke aje nyumbani na uliniambia yangu nimfukuze nyumbani aende kwao, si uliniambia hivyo? Tuko kanisa sasa, kanisa na nikudanganyana, si ulinidanganya nifukuze demu yangu wewe. Wewe unatulia nini? Wewe unanidanganya unikuja huku nichukue nini hata msichana wangu, alafu unakuja hapo unaambia Mungu unataka msichana. Wewe unataka kumaliza wewe. Wewe unataka kumaliza wewe. Hii wewe wache.